Yo, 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 how's it doing my guys? Habari zenu jamani. So leo niko hapa kwa ajili ya kumhoji bodaboda. Nataka niulize changamoto wanazopitia katika kazi zao. So hapa nimeona bodaboda wengi. Hebu onesha kule, onesha. Onesha yule pale. Acha nikamhoji bodaboda yule. Okay. Subiri manake naona magari mengi. Okay, twende tu. Okay, vipi bro?
Poa, mambo vipi?
Kama ka fresh au sio?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Hii boda yako eh?
Ya kwangu.
Sasa samahani kidogo nataka nikuhoji.
Sawa.
Ni kitu gani ambacho kilichokufanya wewe ukaanza kufanya kazi ya boda?
Kitu ambacho kimenifanya niwe nafanya biashara hii ya bodaboda ni kwa sababu nimekosa ajira nyingine ya kufanya. Tuseme nimeomba ajira kwenye kampuni binafsi lakini nimekosa. Kwa maamuzi yalipokuja nikaona kwamba naweza nikajiajiri mwenyewe. Kwa hiyo nikatafuta ajira hii ya bodaboda.
Okay. Kwa hiyo ina maana umejiongeza kiufupi.
Nimejiongeza kwa sababu unajua maisha, unaweza ukakaa mtaani ukajiuliza nifanye kazi gani, lakini ukiangalia vijana asilimia kubwa sasa hivi wamekuwa bodaboda, na mimi nikaamua acha niingie kwenye kazi ya bodaboda.
Ili mradi usikae bure.
Ili mradi nisikae bure pate riziki.
Haya, sasa na swali langu jingine nataka nikuulize.
Sawa, hamna shida.
Ni changamoto gani kubwa ambazo unazopitia kutokana na hii kazi yako?
Changamoto kubwa ambazo napitia katika kazi yangu, kwanza changamoto ya kwanza ni abiria muda mwingine jinsi ambavyo wanatupokea sisi bodaboda. Sawa eh? Abiria unakuta anakuja, mnapatana naye, tuseme kama kipindi hiki hapa mafuta yamepanda bei sasa hivi. Unaweza ukazungumza naye labda bei, ukamtajia bei ambayo yeye akakwambia kama yani unazungumza bei kubwa labda kutokana na yeye anavyohisi, lakini sisi hatuna bei maalumu ya kwenda sehemu, bali tunapatana bei kutokana na makubaliano. Kwa hiyo unakuta changamoto nyingine, mtu mnafika mnatoleana maneno, yani yeye anaweza akakutolea maneno kutokana na bei uliyompa. Lakini changamoto zingine barabarani, labda unakuta madaladala, shafahamu, wanatuona sisi bodaboda ndo watu ambao tunasababisha ajali, lakini kumbe muda mwingine sio sisi, ni wao, shafahamu, labda bajaji au daladala ama hata watembea kwa miguu wanaweza wakatembea sehemu ambazo si rasmi kutembea wao kwa miguu. Kwa hiyo hizo ndo changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo kwa kweli.
Da, asante sana. Yaani umenifunza vitu ambavyo ilikuwa sijatarajia.
Kweli, asante pia, nashukuru na wewe kuja kunifanyia mahojiano hapa, sababu pia umenifanya mimi naamini kuna na wengine vile vile wanaweza kuwa na mengi zaidi ambao wanapitia. Kila ukipata kwenda kumhoji huyu na huyu basi watakupa mengi zaidi. Lakini kila mmoja anakutana na changamoto zake binafsi, kwa sababu hata abiria tunawapakia muda mwingine unakuta ni abiria ambao una wasiwasi nao, pengine sio watu ambao wazuri, wana nia mzuri, wanaweza kukukodi usiku akakwambia nipeleke sehemu fulani ambayo unakuwa na wasiwasi, unahisi huku nikienda naweza akanifanyia tatizo lolote. Labda wako wawili, anakuambia labda nipeleke Dunga usiku. Dunga ukiangalia njiani kuna magepu makubwa, unapita watu washalala, mara wanakuta wanakukaba, wanakupokonya Honda au wanakuchoma kisu, wanakuua. Kwa hiyo hizo ndo changamoto nyingi ambazo tunakuwa tunahofia kukutana nazo kama bodaboda.
Da, pole sana, ili mradi tupambane, tusife na njaa ili familia yetu zisizalike, tuendelee kupambana.
Asante sana, tunashukuru.
Ila asante sana pia kwa kunipa ushirikiano wako.
Hamna shida, nashukuru pia bwana.
Kila la kheri bwana. Poa. So kama mlivyomsikia boda alivyoelezea changamoto zake ambazo anazopitia binafsi yeye mwenyewe kutokana na kazi yake. So tena tukaangalia boda mwingine tukaulize ni vitu gani ambavyo na yeye anapitia. Tukiona vinafanana sana tutajua jinsi gani ya kufanya ili jambo hili tulisolve. Okay, twende. Yo guys, kama mlivyoona vlog ya kwanza nilimhoji boda boda. So naona naenda kumhoji ambaye wale wanauzaga ice cream, nataka nikamuulize baadhi ya vitu kidogo. Twende tu bro. Yo, vipi bro?
Fresh.
Kama kawa lakini. Naona ile umetulia.
Eh.
Samahani, nataka nikuulize kidogo. Itawezekana?
Ah, uliza.
Kwanza pole sana kwa kazi.
Okay, poa, asante.
Mimi nataka kuulizana kuhusiana na maisha yako, itawezekana?
Ah, maisha yangu.
Sawa, inawezekana.
Nataka uniambie ni kitu gani ambacho kwenye maisha yako huwezi kukisahau.
Katika maisha yangu mimi kwanza ni changamoto, alafu ndani ya mahusiano yani unaweza kuwa ukawa na mpenzi hivi ukawa unaishi naye, mwisho wa siku ndo kama hivyo huna kitu, ushaona, akawa anakunyanyasa kutokana na huna tena kitu. Unajua mapenzi ya sasa hivi mwanamke kama huna pesa, mwanamme anakuwa si sana kuishi na wewe.
Kwa ina maana wewe tayari ushawahi kutendwa.
Ya, kikweli ndiyo nimeshawahi kutendwa
Ni tukio gani ambalo alokutenda mwanamke wako?
kwa sababu ya pesa. Pesa inamsababisha mtu kuachana na wewe, pesa inamsababisha mtu yani kwa chochote kile. Uwe mkubwa, pesa inafanya kazi. Unajua pesa ndio inaongea siku zote.
Je, unaweza kunisimulia story ya mkasa wako japo kidogo?
Mkasa yani wa mapenzi.
Yani historia yako ambayo tukio ambalo lilitokea mpaka kusababisha wewe na mpenzi wako mkaachana sasa.
Story ya mpenzi wangu kuachana, mimi nilikuwa nampenda sana na soshe pia alikuwa na malengo naye ya kuishi naye kwamba nimuoe tuzae watoto. Imenipelekea kunisaliti, yani kwamba kawa na mtu mwingine kwa ajili ya pesa, yani kwamba mimi sina pesa, akaona bora niache anichiti, akafuata mtu mwenye pesa, mwenye thamani kwake.
Okay, sawa. Neno moja sema kwa vijana wote ambao wanateseka kwa mapenzi, unawapa ushauri gani?
Vijana nawapa ushauri huu kwamba uangalie sana wanawake wanaoishi nao. Unaona? Sio kila siku kwamba ukimwona tu mwanamke ukavamia ni kwamba bana huyu ni mwanamke huyu ni sahihi kwangu. Na angalie na hali uliokuwa nayo wewe. Yaani mwanamke sasa hivi uchagua, yani kwamba mwanamke anajua shida zako mwanamme. Mwanamke awe anajua nini kazi gani unayofanya. Sio kila siku kwamba ukiamka tu asubuhi bana baby nataka hichi, baby nataka hichi. Huna. Mwisho wa siku mwanamke anachoka.
Kwa hiyo unachosema maana yake tupambane tutafute hela.
Ndiyo tupambane tutafute hela. Unajua sasa hivi mapenzi ni pesa tu. Ukiwa na pesa mwanamke ndio unaishi naye.
Okay, asante sana kwa ushirikiano. Kama ulivyomsikia jamaa anasema kwamba tupambane tutafute hela ili tuweze kudumu na wapenzi wetu. Bila hela hakuna mapenzi sasa hivi. Kazi bure. So asante sana bro kwa ushirikiano wako. Good good. So that's it.